Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: المرتبة الثالثة الإحسان ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. مرتبة ya tatu katika martaba za dini ya Uislamu ni martaba ya al-ihsan. قال العلامة الفوزان: الإحسان في اللغة إتقان الشيء وإتمامه، kutimiza kitu ukakifanya kile kitu kama inavyostahili kufanywa. Ma'khudhun min al-husni wa huwa al-jamal ضد القبح, imetokamana na neno al-husn, nao ni uzuri, kinyume na ubovu na ubaya. Wa huwa yanqasimu ila aqsam. Tukizungumzia ihsan au wema, hii ihsan imegawanyika vigawanyo. Awalan, ihsan baina al-abdi wa baina rabbih, hadha huwa al-maqsud. Aina ya kwanza ni ihsan baina ya mja na Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo malengo, ndio tunaokusudia kuzungumzia hapa. Thaniyan, ihsan baina al-abdi wa baina an-nas, wema unaokuwa baina ya mja na watu wenzake. Hii ni aina ya pili. Thalithan, ihsanu as-san'ati, mtu kufanya vizuri katika sanaa anayoifanya, katika jambo analolifanya. Ihsanu as-san'ati wa itqanuha, idha sana'a al-insanu shay'an au 'amila 'amalan fa innahu yajibu alayhi an yutqinahu wa yutimmahu. Mja akifanya jambo ambalo ni wajibu kwake yeye kulifanya, basi pia itawajibika kwake yeye lile jambo alifanye vile alivyoamrishwa, vile alivyoelekezwa. An-naw'u al-awwal, sisi hapa tuzungumzia hii aina ya kwanza au kigawanyo cha kwanza. Wa huwa al-ihsanu baina al-'abdi wa rabbih, ihsan iliyoko baina ya mja na Mola wake. قال بينه الرسول صلى الله عليه وسلم لما سأله جبريل بحضرة الصحابة كما يأتي. نهيلي amelibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril Akiwa pamoja na masahaba wake wamehudhuria pale, Mtume sallama akalibainisha hivi kama itakavyokuja. Faqala al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha ihsan kwa maelezo haya, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsan ni mja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba amuona mbele yake. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa hawezi kufikia daraja hii ya kuwa amwabudu Allah kana kwamba amuona, basi ahisi kuwa Allah yuamuona yeye. Na hii ni muraqaba, kahisi kuwa Allah aniona kwa kile ninachokifanya, kama tutakavyosoma maelezo. فالإحسان بين العبد وبين ربه هو إتقانه العمل الذي كلفه الله به بأن يأتي به صحيحا خالصا لوجه الله عز وجل. إحسان بين mja na Mola wake ni kule kuitimiza amali yake akaifanya inavyotakikana kufanywa, amali yoyote ambayo Allah amemkalifisha kuifanya. Bimaana ile amali yake akaitekeleza ikiwa ni sahihi, na haiwezi kuwa ni sahihi isipokuwa ikiambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena khalisan liwajhi Allah ta'ala, amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali yake aifanye kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. عمل الإحسان بين العبد وربه ما توفر فيه الإخلاص لله عز وجل والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. عمل ambayo itakuwa ni njema ni nzuri baina ya mja na Mola wake ni ile ambayo imekusanya masharti mawili. Imekusanya sharti la ikhlas, ikawa afanya kwa ajili ya Allah, na ikaja na sharti la pili nalo ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyoifunza ile ibada. Na hakuna yeyote ana ruhusa ya kutunga ibada ambayo hakufunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu juu yake afuate yale mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن الإحسان على مرتبتين، واحدة أعلى من الأخرى. نمتوم صلى الله عليه وسلم amebainisha katika hadithi hii inayojulikana kama hadithu Jibril kuwa ihsan iko katika daraja mbili, martaba mbili, moja iko juu kuliko nyingine. Alula, martaba ya kwanza ambayo ndiyo ile iliyokuwa juu kabisa, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Bi an yablugha bika al-yaqin wal iman billahi ka'annaka tushahidu Allah 'ayanan, bimaana ile yaqin ndani ya moyo wako na kumwamini kwako Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, bimaana yaqini yako imetimia kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako. Wala hii haimaanishi uchore sura fulani ama picha fulani mbele yako hivi. Ni kile kilichoko ndani ya moyo wako katika yaqini na iman. Bimaana wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama uko mbele yake, wamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia kwa mfano, Umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamuona mbele yako, wamuabudu, utakuwa katika hali gani katika ibada? Sasa ile hali ndio inayotakikana uwe nayo, wamuabudu Allah kwa yaqini na iman, kana kwamba wamuona. Laysa indaka taraddudun au ayu shakkin, huna shaka ya aina yoyote wala taraddud. Bal kaanna Allah amamaka subhanahu wa ta'ala tarahu ayanan, bali ni kana kwamba Allah yuko mbele yako wamuona wazi wazi. Faman balagha hadhihi almartaba faqad balagha ghayat alihsan, atakayeweza kufika katika daraja hii huyu amefika upeo wa ihsan. Ta'budu Allah ka'annaka tarahu min kamali al-yaqin wa kamali al-ikhlas ka'annaka tara Allah ayanan. Sema wamuabudu Allah kana kwamba wamuona kwa ukamilifu wa yaqini iliyoko ndani ya moyo wako na ukamilifu wa ikhlas iliyoko ndani ya moyo wako, ni kana kwamba wamuona Allah kwa macho. Wallahu jalla wa ala la yura fi dunya wa inma yura fi al-akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumuona hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala watu watamuona kesho akhira, wale watu wema watamuona kesho akhira. Walakin tarahu biqalbika hatta kaannaka tarahu bi'ainika, bimaana umuona kwa moyo wako kwa ile yaqini uliyoko nayo, kana kwamba umuona kwa macho yako. Walidhalika yujazi ahla al-ihsan fi al-akhirati bi an yarawhu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawajazi watu wa iman katika jaza yao kesho akhira, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. لما عبدوه وكأنهم يرونه في الدنيا جازاهم الله بأن أفسح لهم المجال بأن يروه بأبصار في دار النعيم. Kwa kuwa walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yao akawapa nafasi kesho akhira katika pepo yake wamuone Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Tizama, lilladhina ahsanu, wale waliofanya wema, waliofanya vizuri ibada zao, Allah amewaandalia alhusna ay aljanna, amewaandalia pepo. Wa ziyada, qala Sheikh al-Fawzan, aziyadatu hiya an-nadharu liwajhi Allah, ziada ni kule kutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. السبب أنهم أحسنوا في الدنيا فأعطاهم الله الحسنى وهي الجنة. Sababu ni kuwa walifanya wema hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa pepo kesho akhira. Wazadahum ru'yat Allah azza wa jalla, na akawaongezea katika yale malipo yao akawapa malipo ya kumuona Allah azza wa jalla. Ta'budu Allah ka'annaka tarahu 'ala al-mushahada والمحبة والشوق إلى لقائه سبحانه وتعالى تتلذذ بطاعته. ومعبود الله سبحانه وتعالى kana kwamba wamshuhudia wamuona kwa mahaba na shauq ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wastarehe na ibada wako katika waja wa Allah wamefikia katika daraja ya kuwa ile ibada mtu aifanya ni starehe kwake. Na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano, kana yuwasilu siyam, alikuwa akifunga yuwaunganisha siku, na ili jambo akawakataza umma wake kufanya. Bimaana sisi sunna ikifika magharibi watu wafanya nini? Wafuturu. Mtume sallama alikuwa akiunganisha bila kufuturu siku 3, 4, 5, hali chochote. Na hizi ni katika khasais za Mtume sallam. Kisha akiwaambia masahaba, fa innani yut'imuni rabbi wa yasqini, Allah subhanahu wa ta'ala huninywesha mimi na kunilisha. Maulama wasema hapa hakusudii chakula, maana ingelikuwa chakula si hajafunga basi, lakini ule utamu wa ibada anaopata Mtume sallam haufanani na mtu yoyote. Asawapo katika waja wa Allah wanaopata ule utamu katika ibada mpaka akiwa katika ibada asikia furaha katika moyo wake. Na ndio maana Mtume sallama pia alikuwa akimwambia Bilal akimuswala asema nini? Arihna biha ya Bilal, sababu ni starehe kuingia katika ibada. Na Mtume sallam alikuwa jambo lolote likimtia uzito katika moyo wake, fazaa ila madha? Ila salah. So pale ndio anapopata utulivu wake. Na wako katika watu ambao hakuna sehemu ambao ni nzito kwa wao kama katika ibada, lakini ajisukuma, sababu ajua Allah yumuona, akiwacha kumwabudu atamadhibu. Sasa hao wawili hawawezi kuwa sawa. Kuna yule ambaye yuwafanya ibada lakini zile ibada ni nzito kwake, lakini yajisukuma katika kufanya ibada na kujibidisha katika kufanya ibada. Hawezi kuwa sawa na yule ambaye astarehe katika kuifanya ibada. Bimaana raha yake iko katika nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wawili tofauti. Sasa hawa waliofikia martaba ya juu ya ihsan, hawa wastarehe, yataladhadhuna bitaa. Na hii yataka mtu apigane na nafsi yake kwa muda mrefu, si jambo ambalo waweza kulipata leo leo. Ni jambo ambalo linahitaji mujahada. Upigane na nafsi yako mwanzo, nafsi itakataa, uisukume uisukume, usiitii nafsi yako katika kukutia uvivu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Isukume mpaka itafikia wakati itakuwa sasa yastarehe katika ile ibada. Tataladhadhu bita'atihi wa tatma'innu ila ta'atihi subhanahu wa ta'ala, tashtaqu ilayha. Hadhihi tariqatu almuhsinin. Bimaana wamuona atamani kuingia katika ibada baada ya ibada, akitoka kwenye ibada hii aingia kwenye ibada nyingine. Moyo wake hautulizani isipokuwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wamefikia martaba nini? Al-ihsan ya juu kabisa. Almartabatu athaniya, martaba ya pili, idha lam tablugh hadhihi almartabata al'azima فإنك تعبده على طريقة المراقبة بأن تعلم أن الله يراك. Ikiwa huwezi kufikia hii martaba ya juu, hii martaba ya kwanza ya juu kabisa, basi muabudu Allah kwa njia ya muraqaba. Muraqaba nini? Ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona wewe, wayalamu halaka wayalamu ma fi nafsika, aijua hali yako na ajua kilichoko ndani nafsi yako. Fala yaliqu bika an ta'siyahu, hailingani na wewe ikiwa wajua kuwa Allah akuona kumuasi. Wa an tukhalifa amrahu, ukakhalifu amri yake, hailingani na wewe kuwa wakhalifu amri yake. Wa huwa yaraka wa yattali'u alayk, aliyakuwa Allah yukuona kile unachokifanya. Wa hadhihi halatun jayyida walakinaha aqallu min alula, na hii hali sio mbaya, ni hali nzuri, lakini haiwi sawa na ile ya kwanza. Bila shaka ile ya kwanza iko juu zaidi. وما دمت أنك تعلم أنه يراك فإنك تحسن عبادته وتتقنها، فإنك تحسن عبادته وتتقنها. Sema na maadamu wajua kuwa Allah yukuona, basi ufanye vizuri katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, timiza ibada yako. Liannaka ta'lamu anna Allah yarak, sababu wajua kuwa Allah yukuona. Kisha akatoa mfano hapa, na hii ni qiyasul aula, na hii ndio aina ya qiyas peke yake ambayo yakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyasul aula bimaana kila ukamilifu unaopatikana kwa mja, basi Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa tuzungumzia al-kamalul mutlaq, fallah subhanahu wa ta'ala aula bihadha al-kamal li'annahu mu'ti al-kamal. Allah ndiye anayewapa watu ule ukamilifu. Kwa hivyo yule anayetoa ukamilifu ana ukamilifu zaidi. Qala walillahi al-mathalu al-a'la law kunta amama makhluqin lahu manzilatun wa amaraka bi amrin wa anta tunfidhu hadha al-amr amamahu wa yanzuru ilayka hal yaliqu bika an yaqa minka ikhlalun bihadha al-fi'l? Chukulia mfano, mbele yako yuko kiumbe kama wewe binadamu ambaye ana cheo, aheshimiwa, akakuamrisha wewe kufanya jambo, ikawa watekeleza lile jambo mbele yake na yeye akutizama. Je, yalingana na wewe kufanya upungufu katika kazi aliyokupa huyu mtu wakati uko mbele yake? Bila shaka haiwi sawa. E bwana, nitengezee kitu fulani na wewe ndio kazi yako, naye amesimama pale akutizama, kisha waharibu. Ya kweli yalingana hiyo? Hailingani kabisa. Fallahu aula, Allah ni aula zaidi kwa ile amri aliyokuamrisha uitekeleze kama alivyokuamrisha, kwa sababu akuona kwa kile unachokifanya. Alhasilu anna al-ihsana ala martabatayn. Alhasil ihsan iko katika martaba mbili. Martabatu al-mushahadati al-qalbiyya, kuna martaba ya mushahada wa moyo, maana ni kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile yaqini na iman iliyoko ndani ya moyo wako. وهي أن تعبد الله كأنك تراه من شدة اليقين والإيمان. يقين na iman kiasi cha kuwa umwabudu Allah kana kwamba umuona. Kaannaka tara Allah azza wa jalla ayanan, kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala wazi kabisa. والمرتبة الثانية، مرتبة pili، وهي أقل منها أن تعبد الله وأنت تعلم أنه يراك ويطلع عليك فلا تعصي ولا تخالف أمره سبحانه وتعالى. مرتبة pili ambayo ni ya chini ya kuliko ile ya kwanza ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa wajua kuwa akuona kwa kile unachokifanya. Kwa hivyo usimuasi wala usikhalifu amri yake. هذه مرتبة الإحسان وهي أعلى مراتب الدين. Hii ndio martaba ya ihsan, ndio martaba ya juu kabisa katika dini. Man balaghaha fa innahu balagha a'la maratib ad-din. Yeyote atakayefika katika martaba ya ihsan amefikia katika martaba ya juu kabisa ya dini. Wa qablaha martabatu al-iman, kabla yake kuna iman, martaba ya iman. Wa qablaha martabatu al-islam, na ya chini kabisa martaba ya Uislamu, kama tulivyozisoma kwa kufuatiliza namna hiyo. Kwa hiyo martaba ya kwanza ni al-Islam, ambao kila mmoja anayetamka shahada na kufuata Uislamu kwa dhahir au kumiwa kuwa nani ni Muislamu, hata akiwa ni munafiq, munafiq i'tiqadi, lakini maadamu adhihirisha Uislamu sisi tutamhukumu kuwa nani ni Muislamu. Allahu a'lam kilichoko ndani ya moyo wake, sisi hatujui. Kisha ingia katika martaba ya pili, al-iman. Kwa sio kila Muislamu afika daraja ya nini? Al-iman. Baada ya martaba ya iman, martaba ya juu kabisa ni ya al-ihsan. Kwa sio kila mu'min amekuwa ni muhsin, la, hii ni daraja ya juu zaidi. Qala fad-dinu dawair, dini mfano wake ni kama duara. Ad-dairatu al-ula, duara lile la kwanza ambalo ndio kubwa kabisa la nje sasa, sakoli ya juu ile, al-islam, ni sakoli ya Uislamu. Wa hiya wasi'atun, na daira ya Uislamu ni pana, hatta innahu yadkhulu fiha al-munafiq, aingia ndani yake pia munafiq. Wa yuqalu lahu muslim, munafiq adhihirisha Uislamu, utamwambia nani? Muislamu, tamhukumu ni Muislamu. Wayuamalu muamalata almuslimin, na watu wataamiliana naye kama wanavyoamiliana Muislamu, kama alivyofanya Mtume sallam Kwa wanafiki waliokuwepo kama kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake. Li'annahu istaslama fi dhahir, kwa sababu katika dhahir amejisalimisha na kusilimu, tamka shahada, yuwaswali, yuenda haji pamoja na Waislamu, pengine enda jihad fi sabilillah wakati wa Mtume sallam alikuwa akienda na Mtume sallam. Fahuwa dakhilun fi da'irati al-islam, aingia katika duara la Uislamu. ويدخل فيها ضعيف الإيمان الذي ليس معه من الإيمان إلا مثقال حبة خردل, aingia ndani yake hata yule aliye na imani dhaifu kabisa, mfano wa tembe ya khardal ndogo ile, ana iman basi au huyo aitwa nani? Ni Muislamu. Hii ni duara la kwanza. Ad-dairatu thaniya, sasa chora duara lingine ndani ya ili kubwa ili, kuna lingine sasa la pili. Wa hiya adyaqu min al-ula wa akhas, na duara hili limedhikika zaidi kuliko ile la kwanza, na ni hasa zaidi kuliko ile la kwanza, bimaana sio kila mtu aingia ndani yake. Dairatul iman, na hili ni boma la nini? La iman. وهذه لا يدخل فيها المنافق النفاق الاعتقادي أبدا. Na daira ya iman haingii yule aliye na unafiki katika moyo wake abadan. Yule ambaye ni munafiki adhihirisha Uislamu aficha ukafiri, huyu haingii katika imani. Wa inma yadkhulu fiha ahlul iman, wanaoingia hapa ni watu wa iman. Wa hum ala qismain, na wako vigawanyo viwili, imanun kamil wa imanun naqis. Kuna wale walio na imani iliyokamilika na kuna wale ambao imani yao ina upungufu. Fayadkhulu fiha mu'minun fasiqun au mu'minun taqiyun. Kwa hapa aingia mu'min ambaye aweza kuwa ni fasiq, bimaana ana baadhi ya maasi uyafanya, naweza kuwa mu'min taqi aliye katika daraja ya juu zaidi, anayemcha Allah. Ad-da'iratu thalitha wa hiya adyaqu min athaniya, kisha kuna duara tena la tatu la ndani kabisa ambalo ndio dogo zaidi, limefinyika zaidi kuliko ile la pili. Dairatul ihsan, nao ni duara la ihsan. وهي كما بينها النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل فيها إلا أهل الإيمان الكامل. Hawaingii katika hili duara la ihsan isipokuwa wale walio na imani iliyokamilika. Hao ndio tafika daraja hiyo. Kiufupi, kila muhsin aliyefika daraja ya ihsan tayari amepita daraja ya iman na amepita daraja ya nini? Alislam. Kwa hivyo anazo zote hizo. Kullu muhsin mu'min muslim. Tukija katika mu'min al-iman, sio kila mu'min ni muhsin, bimaana sio kila mu'min amefika daraja ya ihsan, lakini kila mu'min amepitia daraja ya nini? Al-islam, bimaana ana uislamu na ana iman. Kisha daraja ya chini kabisa ni daraja ya nini? Al-islam. Na sio kila muislamu, sio kila muslim ni mu'min ama muhsin. Kwa daraja ya chini al-islam, kisha yuwapanda daraja afika kwenye al-iman, kisha panda daraja afika kwenye nini? Al-ihsan. Na hii ni kulingana na ikhlasi inayosimama katika moyo wake na amali njema anazozifanya yule Muislamu. Ama mtu kusema kuwa mimi ni mu'min ama mimi ni muhsin, Allahu a'lam ni nani aliyefika katika daraja hii. Lakini kusema ana muslimun, naam, sababu yani mtu yeyote anayetamka shahada anayefuata Uislamu katika dhahiri huitwa Muislamu. Lakini hizi daraja za juu hakuna anayejua daraja hii alionayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallam, sahaba nafikiri Amr ibn As mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, la araka tu'ti fulan wa huwa mu'min, sikuoni fulani ukimpa, ilikuwa akigawanya katika ngawira, na yule ni mu'min. Qala au muslim, sema muislamu, sababu hakuna anayejua daraja ya imani isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri iko wazi. Insha Allah ta'ala tukija tena tutazungumzia dalilu al-ihsan, dalil Ya haya tuliyozungumza leo tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.